Naam, hii ni sehemu ya pili tukiishi na ndugu yetu anayepinga adhabu za kaburini kwa hoja na madai tofauti. Katika madai yake ya maajabu ni haya yafuatayo:
Zungumza kitu Mwenyezi Mungu, mimi ninakichukua kama jinsi Mwenyezi Mungu amekizungumza. Sasa wewe mwenyewe unachangia na Mwenyezi Mungu kuwaza jinsi Mwenyezi Mungu alikuwa anawaza, na kuomba uhakikishie watu ambao wanatusikiliza ambapo Mwenyezi Mungu anasema hii fasi niliwaingiza kaburini, ambapo naombeni vizuri, waulize, waambie wenyewe wanatusikiliza, ambapo Mwenyezi Mungu anasema hii fasi motoni nimewaingiza ni kaburini.
Hatakubali adhabu ya kaburini hadi Allah ajisemee mwenyewe kwamba mimi Allah nitawaadhibu watu kwenye kaburi zao, au neno la kufanana na hivyo. Kama Allah hajasema neno kaburi na neno adhabu, yeye hakubali. Ananikumbusha kakundi kamoja kaitwako Asumania, ni kakundi ka wana wa falsafa. Mabaki ya kakundi haka ndio walioandika vitabu ambavyo wanasoma leo wanafunzi kwenye kizungu, baadhi yavyo. Ni kakundi kama ajabu sana. Wanafunzi wengi wanaosoma kizungu wamepotea kwa sababu ya upotovu wa kakundi kama haka. Katika itikadi zao kanasema la maalum illa ma udrika bil hawasi lkhamsi, eti hakuna elimu isipokuwa ile imedirikiwa, imejulikana kwa moja katika ala tano za kuhisi. Ukiwaambia kwamba moto unachoma, hawakubali mpaka waweke kidole na wenyewe. Ukiwaambia kwamba hichi kitu ni kitamu, hawakubali mpaka wakionje. Ukiwaambia kwamba hichi kitu kinatoa rehe nzuri, mpaka na mimi nipate ile rehe. Perfume inatoa rehe nzuri, hawakukubali mpaka na wao wapate hiyo rehe, mpaka wainuse. Kuambia kwamba Allah yupo, hawakubali mpaka wamuone. Atafufua, hawakubali mpaka wamuone. Adhabu ya kaburini ndio usiwaulizi wala usiwaletei, usiwatembezei. Kuambia kwamba hichi kitu kinatoa sauti, kitoe kwanza tusikie. Ndo kale kakundi kameenda kwa Imamu Abu Hanifa, kakamwambia Abu Hanifa Mungu hayupo. Abu Hanifa akawaambia yupo, bali yupo. Wakamwambia Abu Hanifa, ulishagawahi kumuona? Abu Hanifa akamwambia hapana. Ulishagawahi kumsikia? Akamwambia hapana. Umeshagawahi kumnusa? Hapana. Umeshagawahi kumuonja? Hapana. Umeshagawahi kumgusa? Hapana. Wakamwambia sasa Mungu wenu hayupo, kwa sababu lazima kitu kikiwepo kidirikiwe na moja katika ala hizo tano. Abu Hanifa akawauliza na wao, na weye umeshagawahi kushika akili yako? Umeshagawahi kuiona? Hapana. Umeshagawahi kuisikia? Hapana. Kuinusa, kuionja? Hapana. Kumbe hauna akili. Sasa sijui ndugu yangu atafasiri kauli ya Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'ani suratu Ghafir kuanzia aya 45 hadi 46, Allah aliposema wahaqa bi ali fir'auna su'ul adhabe, wakahakikikiwa watu wa Firauni kwa adhabu mbaya. Annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya, moto wanaletewa mchana na usiku. Moto wanaletewa mchana na usiku. Wa yawma taqumu saatu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, na pindi kiyama kitakapoenea waingizeni watu wa Firauni kwenye adhabu kali. Huyu moto wa kwanza Wanaoingia usiku na mchana ni moto gani?
Zungumzia annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashia, ni aya yenyewe iko ndani ya Suratu Ghafir aya ya 46. Mwenyezi Mungu anasema annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yauma taqumu saa adkhilu ala firaun ashadda aladhab. Bali Mwenyezi Mungu huwaonesha moto usiku na mchana, na watu wanajua kisa cha watu wa Firauni, mambo ambayo yaliwafikia. Mwenyezi Mungu aliwapa mitihani mikubwa sana, aliwatumia vyura, aliwatumia panzi zikala mimea, mto wa Nili ukawa ni damu tupu, akawatumia maupere play, kila mtu anajua. Kila mara alikuwa akiwatumia, ilikuwa ni adhabu tosha katika hii dunia yenyewe walipata. Na siku ya Kiyama ikija kusimama, basi Mwenyezi Mungu atalazimisha wachukueni watu wa Firauni muwaweke ndani ya adhabu iumizayo.
Unakataa adhabu ya kaburini hadi upate aya inatamka waziwazi adhabu na kaburi, kisha wewe unaibadilisha aya ya Allah tabaraka taala, unaifasiri, bali unafasiri kama moto ni vyura na panzi na damu na maupere. Ayuqalu hadha, kweli hili linaingia akilini? Mtu anafasiri hii aya kwamba ni adhabu moto kaburini wanaopata. Ndugu yetu anakataa, anasema hapana, ni maupele na panzi na vyura na damu. Moto na mapele na damu na vyura na panzi vinakutania wapi? Tafsirun lam yasbiquhu ahad illa shawadhi walan yahsudahu alayhi ahad. Tafsiri ya aya ambayo hakuifasiri isipokuwa wasiojulikana, na tafsiri hiyo hatokuonea wivu wala kukuonea husda yeyote kwayo, kwa sababu haina nafasi yoyote. Hii aya, watukufu wa Kiislamu, ni wazi inakariri adhabu ya kaburini, kwa sababu imetaja moto wa kwanza wa usiku na mchana unawaandama, unawapata, wanaorodheshewa, na moto wa siku ya Kiyama. Watukufu wa Kiislamu, aya zinazokariri adhabu za kaburini hazina mfano kwa wingi wake. Tulete tu mifano midogo. Fungua Suratu At-Tauba aya 101. Allah anasema sanuadhibuhum marrataini thumma yuradduna ila adhabin adhim, tutawaadhibu mara mbili kisha tutawarejesha kwenye adhabu kubwa. Hapa pako adhabu tatu. Hapa Allah tabaraka wataala kataja adhabu tatu, zisikilize tena: sanuadhibuhum marrataini thumma yuradduna ila adhabin adhim, tutawaadhibu mara mbili kisha tuwarejeshe kwenye adhabu kubwa. Kuwaadhibu mara mbili, adhabu ya duniani na adhabu ya kaburini, na adhabu kubwa ndiyo adhabu ya siku ya Kiyama. Yule mtu ambaye alizichukua aya za kukariri adhabu akipiga chenga na kudai kwamba ni adhabu za duniani, sasa hii imeshataja adhabu tatu zote, sijui utapiga chenga nyingine ipi? Mimi namshangaa sana mtu ambaye anakataa adhabu ya kaburini kisha anakubali kwamba mtu kwenye sakaratul mauti hupata adhabu. Ni ajabu. Ukikataa adhabu ya kaburini, inabidi ukatae na adhabu ya sakaratul mauti, kwa sababu sakaratul mauti, ulevi wa mauti, kunaambatana sana na kaburini. Allah tabaraka taala kwenye Suratu Al-An'am aya 93, aya ndefu tukiikata, Allah anasema walau tara idhi dhalimuna fi ghamarati lmaut, lau ukiwaona madhalim katika uzito wa mauti, katika ulevi wa mauti, Walmalaikatu basitu aidihim akhriju anfusakum, malaika wakinyoosha mikono yao kwa adhabu, kwa kuwaadhibu, wakiwaambia toweni nafsi zenu, nafsi zenu zitoke. Malaika hao wanamwadhibu mtu kwenye sakaratul mauti, kisha ishindikane kumwadhibu mtu kwenye kaburi lake. Jamani, tutumie ubongo, hapana kutumia kamasi uchafu wa ubongo. Allah anasema na malaika wakinyoosha mikono yao kwa kuadhibu, nafsi zenu zitoke. Sikia aya kisinamalizia, alyawma tujzauna adhaba alhun, leo hii siku mnakufa leo mtalipwa adhabu ya udhalili. Bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaq, kutokamana na jinsi mlivyokuwa mkimsemea Allah kinyume na haq. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, kwa aya zake Allah mmekuwa mnafanya jeuri. Huenda hii aya mtu asiisalimishi sana, lakini ukifungua kwenye Suratul Anfal inafasiriwa tena hii aya kwa aya nyingine, aya 50. Allah anasema walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum, lau ukiona gisi makafiri wanauliwa na malaika, malaika wakiwapiga kwenye nyuso zao, wa adbarahum, kwenye migongo yao, wadhuqu adhaba alhariqa, wakiwasimanga wakiwaambia onjeni adhabu ya moto. Wameadhibiwa katika kutolewa roho, wanapigwa. Tuko naye mgonjwa wetu hapa mbele ya macho yetu, hatumuoni mtu anampiga wala hatusikii fujo, lakini Allah anathibitisha kama wanapigwa. Sasa kataa na hilo. Pia kwenye Suratu Muhammad huku chini chini, labda hizo sura za mbali unaweza kusema siwezi nikazipata, sizijui. Huku chini chini kwenye Suratu Muhammad aya 27 Allah anasema fakaifa idha tawaffatuhumul malaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum, vipi watakapouliwa na malaika wakipiga nyuso zao na migongo yao, miwili yao. Subhanallah. Hizi aya zote ziko wazi kuthibitisha adhabu mtu anapokufa, ndilo hilo linamshindikiza mpaka anapozikwa, bado mtu anapinga adhabu za kaburini. Hao ni waovu. Ama wema, Allah anasema kwenye Suratu Fussilat aya 30, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Watu wema wanapokuwa katika kifo, wanapotaka kufa, wanashukiwa na malaika wakiwapa bushra, msiogope, msihuzunike, pateni habari ya furaha ya pepo ambayo mmekuwa mkiahidiwa. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ndio marafiki zenu maishani ya dunia na ya akhira. Allah tabaraka wa taala kwenye Suratu Takathur anasema alhaakum takathur, mmepumbazwa na kukusanya mali, hatta zurtumul maqabir, hadi mkayafanyia ziara, mkayatembelea makaburi. Hivi unapoenda kumfanyia ziara ndugu yako mpendwa, mnakaaga mnatazamana au anakukirimu? Hivi unapoenda kumfanyia ziara mtu ambaye una ugomvi naye, ukienda kumfanyia ziara kwa shari na ugomvi, si mnakuwa mnarushiana vijembe? Sasa kweli hizi aya na zingine nyingi tunaziacha, hazitoshi kuelekeza adhabu ya kaburi. Ya subhanallah, sikio la kufa halisikiagi. Inabwigwa ibwigwa nuko amaso atukura, asiyeambiliwa ni hadi macho yake yawe mekundu ndo atasikia. Leo ndiyo ile sehemu ya pili nimesema tunaishi na vitabu. Ndugu yetu hakubali kitabu cha tafsiri hata moja, Na ana mgongano wa maajabu katika hili wa kuonesha kwamba hakusimama vizuri katika masala. Pindi alipokuwa anafanya deba, mkifata audio dakika 47 utasikia mara nyingi wanasema walikuja na tafsiri, itoi tafsiri, haitoi. Maneno mengi amenukuliwa, hakubali tafsiri hata moja. Lakini baada ya deba amejitahidi akaikalia baadhi ya tafsiri, akasoma maneno yanawafiki rai yake tu, yangine akayaacha. Hili linatupa tafsiri gani? Hili linatusababisha tuone kwamba ndugu yetu ana mgongano. Anakiri kwa ulimi wake kwamba hakubali tafsiri hata moja. Ili isionekane tumemsemea uongo, tumsikie mwenyewe.
Za Mwenyezi Mungu mwenyewe akiwauliza swali, mnaleta sijui tafsiri ya Abu Bakr ibn Arabi. Mwenyewe akiwauliza swali, mnaleta tafsiri ya Muhammad al-Amin ash-Shanqiti. Mwenyewe akiwauliza swali, mnaleta tafsiri ya Imaduddin Abil Fida Ismail ibn Umar ibn Kathir. Sasa Mungu alisema nini jamani? Alafu mnajiita eti mnafuata amri za Mwenyezi Mungu kwa sababu
Umemfahamu katika hii sauti, hataki tafsiri hata moja. Nyinyi mnamletea tafsiri, mnataka nini? Mwache Allah aseme ye mwenyewe.
Ndani ya Qur'an alipozungumza wailul lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna hadha min indillahi, ole wao wale watu ambao wanaandika kitabu kwa mikono yao kisha wanasema kama hichi kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nimetoa utanipa aya yenyewe na tafsiri fa udkhilu nara, kwamba wameingizwa motoni. Aya nyingine inakuja kutafsiri Mwenyezi Mungu anasema pale motoni niliwaingizaga ni kaburini. Kumbe wananiletea watu ambao wametafsiri hicho kitu kwamba wenyewe ndio wameiona haki ambayo Mwenyezi Mungu alitaka kutafsiri. Kwa hiyo sio kesi ya mimi kukinai.
Hakubali mwana wa tafsiri hata mmoja. Aya ambayo Allah tabaraka taala alikuwa na walaumu Wayahudi wanavyopindisha sheria na kitabu cha Allah, wakienda kinyume na malengo ya Allah na tafsiri kuzitoa kwenye mifuko yao. Yeye anachukua hii aya kwa ulamaa wa Kiislamu, wana wa tafsiri tena wote bila kuacha hata umoja. Subhanallah.
Na vitabu vya tafsiri vyote mlolongo, sio kimoja wala viwili wala vitatu. Na alhamdulillah amesema yuko na kitabu cha tafsiri, hajakitoa. Akitoe ili apate mwelekeo Mungu anasema vipi.
Mimi nafahamu hii sauti kama ndugu yetu katika debaa alikuwa na vitabu au kitabu cha tafsiri, lakini hakukitoa. Sasa najiuliza ni kwa nini hakukitoa. Tayari jibu liko wazi kwamba hakubali kitabu cha tafsiri hata kimoja. Lakini mgongano wake na kushangaa kwetu kutazidi hapa. Baada ya debaa alifika natengeneza audio zingine akisoma vitabu vya tafsiri na vingine akivitukuza zidi ya vingine. Litakuja na hilo kwa uzuri zaidi. Kwa nini kwenye debaa vitabu havikuletwa visomwe herufi kwa herufi, kisha baada ya debaa ndio vitabu visomwe mtu peke yake kisha arushe? Kuna kitu kama talbis hapa, yani kuna kupunja kwa elimu kunataka kufanyika hapa, ili usome vile vitu ambavyo vinawafiki matamanio ya nafsi yako, uache vinavyovunja mgongo wako. Tuanze kumhesabu aya moja moja na alivyotuletea tafsiri zake na alivyozisoma.
Mle mle ndani ya maji Mwenyezi Mungu alipowazamisha mle, ile presio ya maji ndio iliproduire moto. Ndio maana hata tafsiri ya Qurtubi inakuja kusema fasaru mustahiqina lidukhuli nar, wakastahiki kuingia moto eh? Na inasemekana kuwa katika misemo yao kwamba albahru narun minan nar, bahari kawaida ni moto kati ya mioto.
Eh? Sasa yani ni mtu anashindwa kuelewa, afate tafsiri ya Ad-Dhahhak anazungumza nini kuhusu faudkhilu nara kwenye tafsiri ya Qurtubi, faudkhilu nara maana yake asinivai mimi Abdul Hashim kwa sababu amezoea kuniona, amezoea kupita pita, ananionaga. Unajua, na hii ndio inatuuaga, nabii hawiki kwao, nabii hawiki kwao, na hilo sio tatizo lao. Mimi kwa sababu mimi hawa wamezoea kuniona, hawakubali nini naomba, lakini arudilie masuala ya tafsiri Qurtubi, Ibn Kathir, hata wao wanamzungumzia. Waruya Abu Rauq an Dhahak, alizungumza Abu Rauq kutoka kwa Dhahak fi qawlihi ta'ala, katika maneno ya Mwenyezi Mungu, ughriqu fa udkhilu nara, walizamishwa wakaingizwa motoni. Qala, yani maana yake udhibu binnar, waliadhibiwa na moto fi dunia, katika dunia, ma'al gharaqi fi dunya fi halat wahid, katika kuwazamisha katika yale maji kwa mara moja. Kanu yugharriqun, walikuwa wanazamishwa fi janib, kote moja, wa yuhtarikuna fil ma, na wanaunguzwa katika ule moto, ile pression ya maji yanayounguza, min aljanib, kukote ingine. D'un côté ils sont engloutis, d'un autre côté ils sont dans le feu, kutokana na nini? Na ile pression ya maji. Lakini shekhe ataelewa aje na yeye mambo ya fiziki hajui, eh? Fiziki haijui shekhe. Na hofia hata diploma yake inawezekana kuwa ni ya Buyenzi, na hilo sio tatizo langu mimi. Mwenyezi Mungu aturahisishie. Shekhe halijui. Haya.
Mmemsikia anasoma tafsiri ya Qurtubi na anakubali maneno bukheri, alhamdulillah. Sasa unga haya maneno yake ya kunukulu kwenye tafsiri ya Qurtubi na yale maneno ya mwanzo alipinga tafsiri zote. Suna kama pana mgongano, yani ndugu yetu hajui ni msingi gani ataothibiti kujitetea kwenye hoja. Je, ni msingi wa kupinga tafsiri moja kwa moja tembea na Qur'ani tu, au ni msingi wa kukubali baadhi ya maneno ya tafsiri kuacha yengine? Wewe mwenye akili utamhukumu, lakini ninachokusudia mimi hapa ni kikubwa zaidi ya hicho. Amenukulu tafsiri ya Imamu Qurtubi hapa kutoka kwa Dhahak wa rawa Abu Rauq, sawa, ani Dhahak, kutoka Dhahak akafasiri akasoma gisi alivyosoma ndivyo gisi ilivyo maana. Ughriqu faudkhilu nara, yani udhibu binnari fi dunya maa algharaqi fi dunya fi halatin wahida, yani hii kuingizwa motoni, wakaingizwa motoni ni kuadhibiwa kwa moto duniani pamoja na kuzamishwa kwenye maji kwenye hali moja. Kanu yaghraquna fi janib wa yahtariquna fi lmai min janib, maanake katika ile ile adhabu ya maji ndipo walipounguzwa mule mule, kama gisi alivyosema vizuri, amenukulu vizuri kama gisi ilivyo kwenye tafsiri ya Imam Qurtubi mujalada wa 18 karatasi ya 311. Lakini kinachonishangaza hapa katika hii tafsiri ya Imam Qurtubi, mbona amechukua maneno akaacha yengine? Mbona amechukua maneno yanasapoti mwelekeo wake akaacha mengine? Faudkhilu naran, katika haya maneno juu yake, wala si mbali sana, huenda akupiga jicho, alipiga jicho juu ya haya maneno. Imam Qurtubi anasema wa hadha yadullu ala adhabi alqabr, hii aya inatupa dalili ya kuonesha adhabu ya kaburini. Akazungumza maneno mpaka akafika kusema kama qala taala, hii aya inaendana sambamba na kama jinsi Allah alivyosema, annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya, moto watu wa Firauni wanaorodheshwa ndanimo, wanaorodheshwa katika moto huyo mchana na usiku. Kwa hiyo hapa tuna tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza inaonyesha kwamba ni adhabu ya duniani, na tafsiri ya pili inaonyesha Kwamba ni adhabu ya kaburini. Kwa nini hii ya tafsiri ya adhabu ya kaburini hakuinukulu? Ni kwa sababu haiko pamoja naye. Akakogota ka kitu kamoja, kaneno kamoja, ionekane kama tafsiri ya Qurtubi iko pamoja naye. Kumbe ukirudi kwenye tafsiri ya Qurtubi utakutana adhabu zimetajwa. Hii aya imefasiri tafsiri mbili ili kuonyesha kama shekhe faudkhilu naran aliposema kwamba wataingizwa motoni ni ya kwake, amejitolea kwenye mfuko wake, si adhabu ya kaburini. Lakini ukirudi kwenye tafsiri ya Qurtubi kama gisi Sheikh Abu Bakr Misigaro Allah muhifadhi, kama gisi alivyomuelekeza ndivyo gisi ilivyo. Kwa hiyo hii aya inazungumzia adhabu mbili, adhabu ya kaburini na adhabu ya duniani, kwa sababu hawa watu walipata adhabu ya duniani. Hatuna shaka kama watu wa Nuhu walipata adhabu ya duniani, basi pia na adhabu ya kaburini wataipata. Kwa nini hakunukulu hili? Kwa sababu sisi katika sehemu ya kwanza tushaonesha kwamba ikiwa kwamba mtu ameadhibiwa duniani bila hesabu, basi na kaburini ataadhibiwa bila hesabu. Kwa nini adhabu ya duniani ithibiti, adhabu ya kaburini si thibiti? Kwa ndugu zangu, jamaa amenukulu kwa khiana ilmia, hakutimiza amana ya kielimu. Amana ya kielimu ni kuwanukulia watu maneno ambayo hauyakubali na yale ambayo unakubali, kisha uyapinge yale ambayo huyakubali baada ya kuwanukulia watu. So nukulu ka kitu ionekane kwamba Sheikh kasema uongo, yenye alisema hayako kwenye vitabu vya tafsiri kama gisi alivyoelekeza. Ndugu yangu, mche Mungu. Uko unatuambia sisi ndio tumche Mungu. Allahumma ja'alna minal muttaqin. E Allah, tujalie miongoni mwa wenye kukucha. Lakini wewe hilo neno linakustahiki. Mche Mungu wewe Allah. Mche wewe Mungu. Kwa sababu hiyo njia sio njia ya kielimu. Ndio maana wana wa elimu wanasema hiyo sifa ambayo unataka kujivisha nayo usijivishe, sio sifa nzuri. Wana wa elimu wanasema hili neno Imam al-Albani amenukulu kwa Ibn Taymiyyah rahimahumullah, Allah warehemu wote, wanasema ahlu sunnati yadhkuruna ma lahum wa ma alayhim wa ahlul ahwa yadhkuruna ma lahum wala yadhkuruna ma alayhim. Eti watu wa sunna, watu ambao wanampenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake, wanatembelea mwenendo wao. Wao wanapoleta hoja huleta hoja zao na hoja hata ambazo hawako pamoja nazo, lakini watu wa kufuata matamanio ya nafsi yao, watu ambao wanataka watu wasikie, watu ambao wanataka umaarufu, ndio watu ambao huwa wana tabia ya kuleta dalili zenye kuwatetea wao ambazo zinavunja migongo yao na zinyamanzia. Hilo jitahidi usiliingiemo. Nalizungumza kwa kutahadharisha, huenda unaweza kuwa umeliingia kwa kutojua, lakini nakukumbusha. Unahofia nini diploma yake kuwa ya Buyenzi? Buyenzi pako masomo, nafahamu leo unalenga, lakini shekhe si mnaishi naye hapo. Si ungehakikisha kama diploma yake ni ile ya magendo, ni zile za barabarani, zile za uongo. Huku ni kukosa adabu na mashekhe zenu. Na pindi utapomkosea mwalimu adabu, wallahi bonde ambalo utapotelea kwalo lisiulizwi. Ndugu yetu ameendelea akifanya khiana katika kunukulu kiilmu na upungufu kama huyu na kupunja kama huku kwenye aya nyingi sana. Siwezi nikazinukulu zote kwa kuogopa audio sio ndefu, lakini sikiliza hii ya pili na yenye hivyo hivyo alifanya hivyo hivyo.
Hata moja yenyewe inaeleza kuwa ni adhabu za kaburini. Sheikh akaja kutoa aya nyingine anasema lanudhiqannahum min al'adhabi al-adna wa lanudhiqannahum min adhabi al-adna duna adhabi al-akbar la'allahum yarji'un. Atizame tafsiri ya Tabari, anasema eti adhabu ndogo ni ya kaburini. Subhanallah. Tafsiri ya Tabari inasema ikhtalafa ahlu ta'wil fi maana al-adhab al-adna, walikhtilafiana wenye kutafsiri kuhusu adhabu ndogo, alladhi wa'ada Allahu an yadhiqahu haula'i al-fisqa, ambayo amewaahidi Mwenyezi Mungu kuwapa wale mafasiki. Qala ba'dhum, walisema baadhi yao, dhalika masaibu dunya, hakika hiyo ni matatizo ya duniani. Fil anfus, kuhangaika kwa roho, wal amwal, na mali zao kutoshikika, kuhangaika kwa roho Ni matatizo kuhangaika kwa roho na kuhangaika kuhusu mali. Hizo ndo adhabu ile, walanudhiqannahum min aladhabi aladna duna adhabi alakbar. Na ndio maana akasema la'allahum yarji'un. Kisha anasema eti mimi ndo nina uchache wa lugha. Subhanallah. Anasema eti mimi ndo nina uchache wa lugha. Mwenyezi Mungu anasema nitawaadhibu adhabu ndogo kabla ya adhabu kubwa, ili waweze kujirejea, ili waweze kujirejea. Kisha nataka kutafsiri lugha yangu mimi. Huu ni msiba mkubwa sana. Tabari anazungumza, Ibn Kathir na
Na kwa hii aya kosa ni lile lile, ndugu yetu aliyonukulu ni sahihi kabisa. Wametofautiana ulama katika hii aya, lakini yeye tatizo lake ndugu yetu akafanya upunjaji katika kunukulu, akapunja, akafanya ghish, akatrishe, tunaita kutrishe katika dini, katika hii aya akanukulu yale yanayowafiki mwelekeo wake na madai yake kwamba adhabu ndogo katika hii aya ni mitihani ya duniani ambayo yanampata mtu kwenye nafsi na kwenye mali. Lakini ndugu yetu, ukiteremka katika hichi hichi kitabu chini kwenye karatasi ya 191 utaona imenukuliwa kauli inawafiki kauli ya shekhe wetu gisi alivyonukulu na gisi alivyomwelekeza kwenye kitabu, nayo ni kauli ya Mujahid. Alimamu Tabari anasema walanudhiqannahum min aladhabi aladna, tutawaonjesha adhabu ndogo. Qal, ananukulu kutoka kwa Mujahid, aladna fil quburi wa adhabi dunya, adhabu ndogo ni kaburini na adhabu ya duniani. Unasikia sasa? Maana yake wewe ulisema ni adhabu ya duniani na ya kaburini inakubalika, amenukulu Imamu Tabari. Kwa nini umenukulu kauli inawafiki kauli yako? Kwa nini hukunukulu hii ya adhabu ya kaburini chini? Hili ndo ambalo bado ningali najifikiria kwako. Haukuliona tukusamehe, au liliona ukalificha? Fa in kunta la tadri fatilka musibatun wa in kunta tadri falmusibatu a'zamu. Ikiwa kwamba hukuliona hili na wewe umenukulu katika hili hichi kitabu, basi ni musiba. Kwa nini hukuliona? Kwa nini uone la kwako? Na ikiwa umeliona ukalificha, musiba unakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo hiyo njia umetumia moja kwa moja, watu watakuwa wanaona kama shekhe ni muongo, amefasiri vitu kutoka kwenye kichwa chake, kumbe viko kwenye kitabu huku visoma. Hiyo tunaita kutrishe, tunaita kupunja katika ilmu, tunaita ni khiana ya ilmu, bali tunaita ni uongo. Alimamu Shafi'i rahimahullah anapenda kusema atadlisu akhul kadhib, eti kufanya trishiri kwenye mambo ya elimu ni ndugu yake ya uongo. Wewe mwenyewe unajua uongo ulivyokaripiwa kwenye Qur'an na kwenye Sunna, ikiwa ni kwenye mambo ya dunia, vipi ikiwa ni katika mambo ya dini? Ikiwa ni katika mambo ya dini, ni kama jinsi alivyosema al-Imamu Shu'ba rahimahullah, la an azniya ahabbu ilayya min an udallis. Anasema hivyo Shu'ba. Shu'ba alikazia sana, akasema mimi kufanya upunjaji katika masala ya dini ni bora ni zini kuliko kufanya hivyo. Yaani hicho kitendo chako Imamu Shu'ba anakikazia, anasema kuliko kufanya kitendo kama hicho chako ni bora mtu azini. Imamu Shu'ba anasema hivyo, amekazia. Imamu Shu'ba ni mmoja katika vigogo wapokezi wa hadithi wanaokubaliwa thiqa, bali wengine wamemsifia kwamba ni amirul mu'minina fil hadith, ni kiongozi wa Islamu katika hadithi. Bukhari na Muslim walikubali hadithi zake. Anakazia, anaonyesha njia hiyo unayotumia ya kunukulu yanayowafiki matamanio yako, unaacha ambayo yanavunja matamanio yako, ni jambo libaya. Huenda unaweza kusema mimi nimeshindwa kunukulu Hii tafsiri japokuwa nimeiona, kwa sababu mwisho pako neno linapinga hii tafsiri, la'allahum yarji'un, kama jinsi ulivyokariri kwenye debaa yako, unamwambia shekhe malizie aya, malizie aya. Shekhe akaona kwamba hii aya haistahili kumaliziwa, akakuacha. Lakini baadaye akaimalizia aya hiyo na akakufasiria, lakini hukuelewa. Ndio maana pale shekhe alikuwa anakuambia kwamba elimu ya Kiarabu inatakikana, unahitaji kusoma elimu ya Kiarabu kwa umakini na kwa uzuri, kwa sababu ukisoma elimu ya Kiarabu utaweza kujikwamua kwenye baadhi ya matatizo ambayo bado uko nayo. Hauwezi ukaifahamu Qur'ani mpaka usome Kiarabu vyema. Ukifasiri Qur'ani bila kukijua Kiarabu, utakuwa unatembelea migongo ya watu, yani manake utakuwa unajisigamiza kwenye migongo ya watu na wewe ndio lenye haukubali. Hii la'allahum yarji'un, huenda watarejea. Hii la'alla haina maana moja kwenye lugha ya Kiarabu. Ukirudia vitabu vya lugha ya Kiarabu watakwambia hii la'alla ina maana nyingi. Kuna wakati la'alla inakuja kwa maana ataraji, kutaraji, yani wapewe hizi adhabu kwa kutaraji wajirejee, ndo maana umechukua moja tu wewe. Lakini pako maana nyingine atawaqu, kupangilia, na inakuja kwa maana ishfaq, yani kuhurumia, kama jinsi Allah alivyosema kwenye Qur'ani, fala'allaka bakhi'un nafsak, na kuhurumia nafsi yako. Inakuja pia kwa maana ya sababu, yani tunawaadhibu hawa watu adhabu ndogo kinyume na adhabu au chini ya adhabu kubwa, ili warejee. Hapa ili ina maana warejee, na inakuja kwa maana ya istifham, ya swali, wama yudirika la'allahu yazakka. Hii ni swali, sio dhana, hautafasiri eti ni dhana hapa. La'alla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra, hii ni taraji, huenda Allah tabaraka taala akaanzilisha, akazalisha kwenye nafsi yake kitu, au akazalisha kwa baina ya mke na mume kwenye nafsi yao mapenzi, wakarejeana. Kwa hiyo hii laalla haiwezi kakataza adhabu al-adna, adhabu ndogo, kuwa kwa maana ya adhabu ya kaburini, eti kwa sababu mtu hawezi kujirejea kaburini. Ila laalla inaweza kuja kwa maana ya Allah aliwaonyesha adhabu ndogo kabla ya adhabu kubwa, au kinyume na adhabu kubwa, ili warejee kwa Allah, yani wafe, Allah aende kuadhibu adhabu kali. Inaweza kuja kwa hiyo maana. Sasa mtu kama hukusoma Kiarabu, hizi maana za laala utazijua? Au utaona tu kama shekhe iko na kupiga chenga, iko na kufanyia ujanja, au utasabia tu kwamba ni watu wanamsemea Allah uongo. Subhanallah, jamaa, alilmu aziz, wallahi elimu ni tukufu, tuisome. Hili lote ni kwa sababu hatutaki kuisoma elimu. Sidhani kwamba watu wa maswali yao ya duniani wanaweza wakamruhusu mtu kuja kuwafanyia mambo yao bila haja ya soma. Hivi kweli hospitalini mtu umekuja hujasoma udaktari, ukadai kama unasoma udaktari, wakakujaribu wakakutana ni matope matupu, vumbi, watakuruhusu kuwa pamoja nao kwenye udaktari? Mtu acha huko, tunaenda mbali. Kwa nini? Kunyoa tu kichwa, mtu unamwambia sijuai kunyoa, lakini nataka nijipimie kwenye kichwa chako, hata kubali. Kwa nini dini ya Mungu inakuwa hivi? Kila mtu anaivamia. Ndugu zangu, dini ya Mungu iko na shuruti zake kusema uipandie. Siwezi kumfuatilia ndugu yetu kwenye aya zote na ushahidi wote ameutoa, hatutomaliza, maana makosa ni mengi, lakini tuchukue hii aya ya mwisho katika Suratu Ghafir aya 46, annaru yuradun Moto wanaorodheshwa kwao usiku na mchana. Subhanallah, msikilizeni katika hii aya jinsi alivyozidi kujipaka na kuoga matope. Kwa kweli subhanallah, utahakikisha kauli ya Imamu Ibn Uyayna rahimahullah aliposema alilmu in lam yanfa'ak darrak, elimu ambayo unayo hata ikiwa ni chache, kama haikukunufaisha, kama haikunufaisha elimu, wallahi kama haikukunufaisha itakuzuru. Msikilize gisi alivyonyoosha ulimi kwenye maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahihi kabisa.
Nianze kuna hii kusahihisha aya zake ambazo alienda anatutolea. Tuanze na aya ya kwanza ambayo alizungumzia annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashia. Ni aya yenyewe iko ndani ya sura Ghafir, aya ya 46. Mwenyezi Mungu anasema annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashia wa yawma taqumu saa adkhilu ala fir'aun ashadda al'adhab. Kwanza, kitu cha kwanza sio kwamba eti wanakula moto usiku na mchana. Narudia, eti wanakula moto usiku na mchana, watu hawawezi wakala moto, bali Mwenyezi Mungu huwaonesha moto usiku na mchana, na watu wanajua kisa cha watu wa Firauni, mambo ambayo yaliwafikia. Kitu cha kwanza, aya yenyewe ni aya ambayo inaonesha kuwa hawa ni watu wa Firauni. Aya, tuchukue tafsiri ya Ibn Kathir, maana ndio penye alitutuma. Tafsiri ya Ibn Kathir anasema hivi: wa ahlul sunna wal hii aya annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashia, hii aya ni aya ambayo imetolewa Maka, ni aya iko wazi, ni aya ya Makka. Good, mpaka hapo tuko sawa. Ahlul sunna wal jamaa huwa wanaitumia hii aya kuonesha kuwa pako adhabu za kaburini, fil barzakhi. Barzakhi kwa mimi nawaza hata uchache wa lugha, hata lugha yao yenyewe alikuwa ajui. Barzakhi ni barriere, ni ukingo. Sasa ukingo kati ya maisha ya duniani pamoja na maisha ya wapi? Ya akhera. Waqad qala al-Imam Ahmad,
Subhanallah, ni uchache wa lugha hajui. Albarzakh ni ukingo wa maisha duniani na akhera. Haya, huyo ukingo sasa ndio wa wapi sasa? Yale kuambia ukingo huyu ni kaburini. Wewe unasema uchache wa lugha alikuwa hajui, kisha unarudia ni ule ule ukingo. Ukingo wa maisha ya dunia na akhera ni upi kama sio kifo? Subhanallah, naona umeshindwa kusoma Mkiarabu maneno ya Ibn Kathir, sijui kwa nini. Kama ni kushindwa kuyasoma Mkiarabu au kama ni kuogopa wenye uko na wasomea wasielewi kwamba haya maneno ambayo unanukulu kwenye kitabu sambamba na maneno ambayo Sheikh ameyasema kwenye debaa yenu kwenye dakika zake za mwanzo. Ibn Kathir anasema wa hadhihi al-ayatu aslun kabirun fi istidlali ahli sunnati ala adhabi al-barzakh fil quburi. Kwa nini kuyasoma maneno hii? Aya hii ni asili kubwa, au basi kwa maneno yako wazi ni dalili kubwa ya Ahlus Sunna wal Jamaa kuonyesha kwamba kwenye barzakh, huyo ukingo ambao unasema wewe, fil quburi, kaburini. Kwa nini ukusoma ile neno fil quburi? Kwa nini ukulisema Kiarabu ukafika nafasiri barzakh ukusema fil quburi? Umekwepa hili kwa sababu kwenye deba yako ulikuwa unasema niletee fasi panasema alqubur hatta zurtumul maqabir. Hapa imekuletea Ibn Kathir ukaacha kusoma, unataka kusoma Kiarabu ukaacha kusoma. Hapa acha nirudishe watu wasikie gisi ulivyoshindwa kuwasomea hao watu ambao unawasomea. Ulishindwa kusoma kwenye Kiarabu. Kwa nini? Ngoja nikurudishe kwanza watu wasikie vizuri.
kuwe tafsiri ya Ibn Kathir.
Haya, tunaichukua. Anaichukua sasa tafsiri Ibn Kathir, nataka kusoma.
Maana ndo penye alitutuma. Tafsiri ya Ibn Kathir anasema hivi:
Anasema aje? Anataka kusoma sasa Mkiarabu kama jinsi alivyotusomea tafsiri zingine Mkiarabu. Tabari ametusomea Mkiarabu, Qurtubi akatusomea kwenye Kiarabu. Hapa sasa kwenye tafsiri Ibn Kathir. Soma.
Wa ahlul sunna wal hii aya annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashia. Hii aya ni aya ambayo imetolewa Maka.
Umesikia? Amekuwa sasa kusoma tafsiri Ibn Kathir. Wa ahlul sunna anaweka na nani alqamaria fasi ya shamsia, wa ahlul sunna, eti wa ahlul sunna, kisha akaacha kusoma. Unajua kwa nini aliacha kusoma? Endelea.
Ni aya iko wazi, ni aya ya Makka. Good, mpaka hapo tuko sawa. Ahlul Sunna wal Jamaa huwa wanaitumia hii aya kuonyesha kuwa pako adhabu za kaburini, fil barzakhi. Barzakhi kwa mimi nawaza hata uchache wa lugha, hata lugha yao yenyewe alikuwa ajui. Barzakhi ni barriere, ni ukingo. Sasa ukingo kati ya maisha ya duniani pamoja na maisha ya wapi? Ya akhera. Waqad qala al-Imam Ahmad
Unaona sasa, soma tu vizuri ahlul sunna, ukosoe weke shamsia, ahlus sunnati ala adhabil barzakh fil quburi. Hii aya ahlus sunna wal jamaa wanaitumia kuthibitisha adhabu ya barzakh makaburini. Kwani uisomi? Kisha akaanza kusoma hadithi.
radhiyallahu anha kwamba Aisha mama wa waaminifu, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, amesema anna yahudia kanat takdimha, kwamba kuna Myahudi binti alikuwa mfanyakazi, alikuwa akimfanyia kazi. Imagine aya imeteremkia Maka. Maka palikuwa Wayahudi, lakini katika kutoa istidlal watu kama Misigaro wanachukulia hii aya wanaitolea istidlal, kisha wanachukua na hii hadithi ambazo niko nasoma wanaziunganisha. Hadithi zenyewe zinahusu Madina, aya inahusu wapi? Maka. Tizameni tofauti penye iko, imeteremka Maka, lakini wanasema kuna Myahudi alikuwa anamtumikia Aisha. Kwanza, kitu cha kwanza, Maka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajamuoa Aisha. Pili, Maka palikuwa hakuna wafanyakazi wenyewe wanatumika kwa Aisha eti ni Myahudi, lakini hadithi inasema anna yahudia kanat takdimha fala tasna Aisha ilaiha shay'an min al-ma'ruf illa qalat laha al-yahudiya, hakuwa akimtendea wema Aisha ule Myahudi, isipokuwa ule binti Myahudi anamwambia Aisha, waqaka Allah adhab alqabr, Mwenyezi Mungu akuweke mbali na adhabu za kaburi. Qalat, akasema Aisha, fadakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alayya, akaingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwangu. Faqultu, nikamwambia, ya Rasulullah, hal lilqabri adhab qabla yaumi alqiyama, je, kaburini kuna adhabu kabla ya siku ya Kiyama? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, la wa an dhak, huyo ni uzushi mtupu. Hapana, huyo ni uzushi mtupu. Qalat, akasema hadhihi alyahudiya la nasna ilaiha shay'an min alma'ruf illa qalat waqaka Allahu adhab alqabr. Huyu Myahudi, mfanyakazi wetu Myahudi, hakuna jambo lizuri lolote lenye namtendeaga isipokuwa ananiombea dua eti Mwenyezi Mungu aniweke mbali, mbali na adhabu za kaburini. Qala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadhabat yahud, Wayahudi wamemsemea Mungu, wanasema uongo, wahuma ala Allahi akdhab, hakika Wayahudi kawaida yao kumsemea Mwenyezi Mungu uongo. Mtume akaendelea akasema, la adhabu duna yaumi alqiyama, hakuna adhabu yoyote kabla ya siku ya Kiyama. Ana confirm Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hakuna adhabu yoyote isipokuwa siku ya Kiyama. Hichi ni katika kitabu cha Musnad wa Imam Ahmad, Musnad wa al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Mtume akakataa kuwa hakuna adhabu isipokuwa siku ya Kiyama. Wakapita wanaweka kumbalala, akasema thumma makatha ba'da dhalika ma shaa Allahu an yamkuth, Kisha Mtume akaeshi baada ya kusema hayo maneno siku za kutosha. Fakharaja zata yaum nisfu nahar mushtamilan bithaubihi, akatoka hiyo siku na haraka, yuko anashika nguo zake. Muhmarra ainahu, macho yake yamekuwa ruji mekundu. Wa huwa yunadi biala sautihi, kisha anaita kwa sauti kubwa sana, alqabru kaqita'i llaili lmudhlim, kaburi ni mfano wa usiku wa giza. Ayuha nnas, enyi watu, lau taalamuna ma alam labakaitum kathiran wa dhahaktum qalilan, mngekuwa mnajua yale ambayo mimi najua mngecheka kidogo na mkalia sana. Ayuha nnas, enyi watu, istaidhu billahi min adhabi lqabr, nani mmombeni Mwenyezi Mungu awalinde na adhabu ya kabri. Inna adhaba alqabri haq, hakika adhabu ya kaburi haq. Analyze tahlili ya hii hadithi. Iweje mfanyakazi wa Kiyahudi ajue kama pako adhabu ya kaburi, mtume wa Mwenyezi Mungu asijui kama adhabu ya kaburi ipo? Iweje? Alafu baada ya kuishi Mwenyezi Mungu akagundua, ya Allah, mtume wangu ameaibika, hajui kama kuna adhabu ya kaburi. Alafu mtu wa kawaida anajua, akamtolea akamuonesha kama ipo adhabu ya kaburi. Sasa kuna nia gani ya mtume? Anatoka ana haraka ya hatari, kama vile anaharakia kitu chenye akichelewa kitanani kitakosa kujulikana, kwenda kuambia watu waombe Mwenyezi Mungu awalinde adhabu ya kaburi. Hii inakuonesha wazi wazi kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo anazuliwa kuwa alizungumzia kuwa kaburini kuna adhabu. Vile vile.
Analyze, umesikia? Maana yake anaipiga hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam sahihi kwenye ukuta kwa rai yake yeye. Ndio gisi anavyoona yeye akili yake hivyo kwamba haiwezekani Muyahudi mtumishi wa kike kujua adhabu ya kaburi, Mtume hajui. Kwa hiyo alimsemea Mtume uongo. Nani amesema kama alimsemea Mtume uongo? Ndugu yetu Abdullahi Hashim ndio anasema kwamba walimsemea Mtume uongo. Wanani walimsemea Mtume uongo? Ulama wa Kiislam ambao walipokea hadithi hii na zile ambazo ziko kwenye mfano wake zinazothibitisha adhabu ya kaburi kama itakavyokuja mbele. Kumebaki nini sasa? Kumebaki nini? Ukishawashusha ulama wote, maanake ulama wote ambao walipoteza muda wao wanaandika vitabu, wakina Imamu Ahmad, wakina Imamu al-Bukhari, wakina Imamu Muslim, wote kwanza walikuwa akili zao sio nzuri, kwa sababu wamemsemea Mtume uongo. Amekuja leo Abdul Hashim ambaye anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko wote waliotangulia na ana akili njema kuliko wote waliotangulia. Kwa hiyo wale wamemsemea Mtume uongo, yeye ndiye alipatia kwa hoja tu finyu, eti Myahudi alijua Mtume hakujua. Basi kupiga hadithi kwenye kibambazi kwako si maajabu, basi inabidi na aya uzipige kwenye kibambazi, maana ziko aya chungu mbovu tu nyingi tu sana zinaonyesha kama Mtume wa Allah tabaraka taala alienda anapewa elimu taratibu taratibu kutokana na matokeo. Ndio Allah hapa kwenye Qur'an, kwenye sura Duha kwenye aya 7 anasema wawajadaka dhallan fahada. Allah amekukutana mtume hujui akakuongoza. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mambo ya sheria alikuwa hajayajua, Allah tabaraka taala akamjulisha. Sitaki kukunukulia kauli za wana wa tafsiri kwa hii aya muradi wake. Usizani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata utume elimu yote akapewa pale pale pa. Ina maana gani? Kwa nini Jibril hakuja kumfundisha? Ilikuwa nafikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa swali, anasema sijui, hata asala akhi Jibrila, mpaka nimuulize Jibril. Bali kwenye suratu Yunus aya 94 Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilaik fas'ali alladhina yaqra'una alkitaba min qablik, ikiwa kama uko na shaka kwa yale ambayo tumekushushia, waulize wale wanaosoma kitabu kabla yako. Wayahudi hao Sheikh, Wanaswara, laqad jaaka alhaqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin, haki imekujilia kutoka kwa Mola wako, usiwe miongoni mwa watu wenye kuwa na shaka. Inanukuliwa kwa Mtume amesema, la ashuku wala asal, sishakii wala sintowauliza. Ashahid, tunachokusudia hapa, Allah tabaraka taala amemwambia waulize Wayahudi. Hii ni dalili kwamba Wayahudi, kwa nini wameita kwanza, waliitwa ahlu kitab, wana wa kitabu, wana wa elimu, walikuwa na elimu zao, walikuwa na elimu zao, si mara moja, si mara chache walimwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam maswali mazito ambayo wanayajua wao, akiweza kuyajibu basi ni mtume wa Allah, na akishindwa atakuwa ni tapeli muongo. Na kisa cha Ashabul Kahf laysat minna bibaida, hakiko mbali nasi. Waliwaambia washirikina Maka, muulizeni walikuwa ni wangapi wale watu wa pangoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya istithna kama gisi Allah alivyomwelekeza kwenye Qur'an, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah, usiseme kitu nitakifanya kesho isipokuwa useme Allah akitaka, insha Allah. Walipokuja kumuuliza watu wa pangoni, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nitakujibieni kesho, hakuweka insha Allah. Allah tabaraka taala hakumpa wahi, hakumfahamisha habari za watu wa pangoni. Watu wakabainikiwa kama mtume ni muongo, wa maadha Allah, na Allah epushe mbali, mtume hawezi kuwa muongo. Kwa nini? Kwa sababu alikosa wahi. Na Wayahudi wamesema kama akishindwa kuwajibieni, maanake huyo sio mtume, hilo alijulikani isipokuwa na mtume. Wayahudi walikuwa ni wanaelimu hadi kwenye Suratul Baqara Allah tabaraka taala kwenye aya 89 anatusimulia habari zao kabla ya mtume hajafika Madina. Walamma jaahum kitabun min indillah musaddiqun lima ma'ahum, walipojiliwa kina nani hao? Wayahudi Madina, walipojiliwa na kitabu. Kitabu gani? Qur'ani, kutoka kwa Allah. Kinafanya nini? Musaddiqun lima ma'ahum, kinasadikisha, kinasapoti yale ambayo wanayo kwenye vitabu vyao. Subhanallah, vitabu vyao vina haki, na adhabu ya kaburi ni katika mambo yako katika vitabu vyao ya haki, na Qur'ani ikaja ikasapoti aya ambayo tumezikusomea kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajazijua, hajashukiwa na aya za kuhusu kusapoti adhabu ya kaburi kama jinsi ilivyo kwenye vitabu vyao. Tutabainisha hilo kwa uzuri zaidi mbele. Almuhim, fahamu hapa kwamba ni watu wa kitabu, musaddiqun lima amahum, Qur'ani imeteremka na sapoti yale ambayo wanayo. Wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, na kabla ya hapo walikuwa wanawapa fatwa makafiri, walikuwa ndio wenye fatwa, ndio mashehe pale Madina, wanaulizwa na Waarabu wa Madina, wanawapa fatwa kutokana na yale yako kwenye vitabu vyao yanayowafiki Qur'ani, japokuwa yalibadilishwa baadhi, lakini yengine ni kweli. Falamma jaahum ma arafu kafaru bih, walipojiliwa na Qur'ani wakashuhudia yale ambayo yako kwenye Qur'ani yanawafiki ambayo wako nayo wao, wakayakufuru. Allah akawalaumu akasema falanatullahi ala alkafirin, Allah amewalani makafiri. Myahudi huyu wa kike kujua mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafunguliwa haina maana kwamba hadithi inapigwa kwenye kibambazi, wala si aibu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini si aibu? Fungua Suratul Furqan aya 32, sema kama nayo ni aibu. Waqala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alquranu jumlatan wahida, wametamani makafiri lau huyu mtume Qur'ani ingemteremkia kwa pamoja, akajua mambo yote kwa pamoja kwa wakati mmoja. Lakini sivyo, ilikuwa jambo likitokea ndo anashushiwa aya, alijua. Kuna jambo ambalo hajalijua Mtume sallallahu alaihi wasallam, likitokea Allah anashusha aya anamwambia. Na hii adhabu ya kaburi ndio hivyo. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka haraka kwenda kuwafikishia watu ilmu, huyo ni uroho wa elimu ya kufikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na uroho wa kufikisha elimu haraka haraka, Kama gisi mashekhe wale wana uroho wa kufikisha elimu haraka haraka, na maamuma ambao ni wanafunzi wao wana uroho wa kupata elimu haraka haraka. Hilo alitambui isipokuwa mtu mwenye anapopia elimu, sio kama baadhi yenu wenye kukataa adhabu ya kaburi ambayo hampendi elimu.
Katika Musnad wa Imam Ahmad akaleta ingine ambayo ina maana hivyo hivyo, lakini yenyewe ni hadathana anil Urwa an Aisha radhiyallahu anhum qal, akasema sa'altuha imra'a yahudiyya fa'atataha sa'alataha imra'atu yahudiyya fa'atataha, aliombwa na mwanamke wa Kiyahudi. Kule ni mfanyakazi, hapa ni mwanamke amemuomba tu. Ndo kawaida ya hadithi, kama ufanyi tahlili unapata tabu, kama ufanyi analizi unapata tabu. Alimuomba mwanamke wa Kiyahudi akampa. Faqalat laha, huyo mwanamke wa Kiyahudi akamwambia, aadhaki llahu min adhabi alqabr, Mwenyezi Mungu akulinde na adhabu za kaburi. Fa ankarat Aisha dhalika, Aisha akapinga hicho kitu, akasema hakuna kitu kinaitwa adhabu ya kaburini. Falamma ra'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Aisha alipomuona mtume wa Mwenyezi Mungu anakuja, qalat lahu, akamwambia kuhusu yale yenye ule muombaji ule saidia papa wala saidia mama wa Kiyahudi alikuja kumuomba. Aisha akamuinforme mtume, bana, kuna mtu alikuja kuniomba hapa nikampa, akanambia Mwenyezi Mungu anilinde na adhabu za kaburini. Faqala laha Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu akamwambia Aisha, la, hapana, hakuna kitu kinaitwa adhabu za kaburini. Qalat Aisha, Aisha akamwambia kuhusu yale ambayo ule mama alimwambia. Thumma qala lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'da dhalik, Mtume kule juu ameshakataa, la, hakuna kitu kinaitwa adhabu ya kaburini. Kisha baada ya siku mtume akatwambia, wa innahu uhiya ilayya, nimepata wahi, annakum tuftanuna fi kuburikum, kwamba nyie mnafitiniwa katika kaburi zenu. Summun bukmun, akatwambia wa innahu uhiya ilayya, nimepata wahi, annakum tuftanuna fi kuburikum, kwamba nyie mnafitiniwa katika kaburi zenu. Nimepata wahi. Labda summun bukmun umyun fahum la yarjun, vipofu na viziwi ndio watashindwa kuelewa. Mtume akipata wahi ni direct ndani ya Qur'an. Nimepata wahi kwamba mnafitiniwa ndani ya kaburi zenu. Na wasema wa hadha aidan ala shartihima, hiyo ni katika sharti za Imamu Muslim na Imamu al-Bukhari. Nimepata baada ya kukataa kama hakuna adhabu za kaburini, amepata wahi. Lakini annaru yuraduna tayari imeshatoka kule Maka. Maka ndio penye ilitokea wahi wa adhabu za kaburini, akaupatia Madina, ameisha muoa Mtume, maana yake pameshapita miaka 10 na zaidi ya 15.
Kwanza yuko na si shubha ambayo tunaita sintofahamu. Kwa nini hadithi ya kwanza imetaja kwamba ni mtumishi wa Aisha, lakini hadithi ya pili inaonyesha kama ni wale wapitaji njia, saidia papa, saidia mama. Unamuona ndugu yetu, hilo linasababisha ashakie hadithi kama si sahihi. Lakini sisi tunamwambia ndugu yetu tusingoje kutoa mifano ya vitabu kwanza. Hivi kweli wewe katika matokeo ya dunia hauwezi ukakumbana na vitu viwili vikakuchanganya? Ukikutana navyo, kila mtu anajua duniani ya mambo yanatokea. Ukitokea na mambo kama hayo duniani, si utatafuta ufumbuzi ili ufahamu. Mtu unaweza, mfano tu wa kiakili ambao naweza katoa mifano mitatu ya haraka haraka kwenye masomo. Unaweza kusoma kitu kikakuchanganya, au kasoma vitu vimetofautiana, ukahitaji kwenda kwa mwalimu kumuuliza, mbona tumefundishwa hivi, mbona inakuja hivi? Mwalimu mjuzi akakutatulia tatizo. Kwa nini naenda mambo ya kimasomo? Na kuna watu watusikia hawakupita kwenye kiti cha masomo, tuende kwenye mambo yanajiri duniani. Unaweza ukapata mchumba wako, lakini baadhi ya watu wakamsema vibaya na wengine wakamsifu. Ukienda kuuliza watu wengine wanasema huyu ni sawa kabisa mashallah, na wengine wanasema huyu ni tatizo, ni problemu, usisubutu.
Sasa ni jambo ambalo unalihitaji, utaikaa tu unatafaraji kama fanai kunaona machi. Itabidi utafute uhakika kwa kina upate ufumbuzi. Unaweza ukaomba mathalan visa ya kwenda kwenye nchi fulani ambayo unahitaji ima ya maendeleo au ya kielimu kwenda kusoma, ukatafuta. Baada ya siku kadhaa au miaka au miezi, baadhi ya watu wakwambia, bana, wewe unaweza kuwa umekubaliwa, ulipata visa. Wengine wakamwambia hapana, utaikaa mgonjwa mwingine. Watu washatofautiana, mimi natupa yote, natupa hizo habari zote kwenye kibambazi. La wallah, itabidi ufuatilie kwa njia za uhakika ili ujue uhakika uko wapi. Ikiwa kwenye mambo ya dunia unajitahidi kutafuta uhakika, ikiwa kwenye mambo ya dunia yanakubalika kuwa na mgongano kwenye uwiji, vipi kwenye mambo ya sheria? Pindi utakapoona mgongano, usiutafute ule mgongano ukapata ufumbuzi. Huenda mgongano huyo ni kwenye akili yako, sio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kwenye Qur'ani zipo aya uwinje wake zinaonekana mgongano. Hautakaa utasema Qur'ani mimi naikataa, sikubali tena Qur'ani yote, sikubali kwa sababu ina mgongano. Kwa haraka haraka nikutolee mfano tu wa aya tu mbili ambazo uwinje wake kwa akili ya mwanadamu pungufu inawezekana kama anaweza kaona kama zina mgongano. Acha nirudi kwenye hadithi zetu. Lakini watu hawawezi kuacha Qur'ani kwa sababu ya hiyo akili ambayo wameelekezwa. Fungua Suratul Baqara aya ya 334. Utamsikia Allah anasema walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhuri wa ashara, wale ambao watakaokufa miongoni mwenu wakawaacha wake zao, wakaacha wake, wale wake wataikaa eda miezi 4 na siku 10. Hiyo ni aya ya Suratul Baqara 234. Lakini ukimsikia Allah tabaraka wa taala kwenye aya ya 240 katika hiyo hiyo Suratul Baqara utamsikia Allah anasema walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwaja wasiyatan liazwajihim mata'an ila alhawli ghayra ikhraj, wale ambao watakufa miongoni mwenu wakawacha wanawake watakaa eda mwaka mmoja. Hii aya inataja mwaka. Aya iliyoisha inasema miezi 4 na siku 10. Zimegongana, lakini kwa akili yako wewe ambaye utakuwa hautaki kupata ufumbuzi. Je, tuiache Qur'ani yote kwa sababu imegongana? La, tutatafuta ufumbuzi. Ufumbuzi tutaupata wapi? Tutaupata kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye vitabu vya wana wa elimu. Tutakutana hizi aya, kuna moja imevuta nyingine. Ili ya miezi 4 na siku 10 imevuta hii ya mwaka. Ndio maana utasikia eti mwanamke alifiliwa na mume akakaa eda ya mwaka mzima. Na kwenye hadithi ndio hivyo. Hadithi ya kwanza imesema kwamba mwanamke huyu alikuwa ni mtumishi, anamtumikia Aisha. Na hadithi nyingine ikaonyesha kwamba ni wanawake wenye kupita saidia mama, saidia papa, kama gisi lugha yako ilivyo. Jibu ni kwamba, na hiyo sio lugha nzuri aslan. Jibu ni kwamba tena katika hapa hapo umenukulu kwa Ibn Kathir. Ibn linasikitisha sana, kwa Ibn Kathir walikuwekea jibu na ufumbuzi wa hadithi zote mbili, lakini sijui kwa nini uendelee unasoma vizuri, unachukua vile ambavyo vitaonekana uwinje wake vinakusapoti. Naudhu billahi minal hawa. Tumuombe Allah tabaraka taala, wallahi daima atukinge na matamanio. Hadithi hizi ni mbili, visa viwili. Kisa cha kwanza ilikuwa ni Myahudi mtumishi wa Aisha. Kisa cha pili alikuwa ni mtu mwenye kupita, anaomba Aisha amsaidie. Kuna tatizo gani? Wewe mwenyewe ndani kwako unaweza kutokewa na visa viwili. Visa viwili vikatokea, pakapita mtu akaja kukuomba umsaidie, na inawezekana ukawa mtumishi wako. Hivi ukiwa na mtumishi ndio inakataza pasipiti mtu sasa kuja kukuomba? La ilaha illa Allah jamani. Allahu akbar kabira.
15 ndio Mwenyezi Mungu anampa wahi kama kuna adhabu kaburini. Sasa Mtume alifanya aje kuchukua hii zaidi ya miaka 15 yuko anapokea wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na wakati annaru yuraduna ni aya ya Makka, Alishindwa kujuaje kama hii aya inahusiana na adhabu za kaburini? Jiulizeni, hakuna mwenye analazimishwa. Jiulizeni, alishindwa aje kujua? S'il vous plaît. Hizi habari za hizi hadithi ni hadithi anazipatia Madina baada ya kumwoa Aisha, na sisi tunajua kama amemuoa Aisha baada ya miaka 2 wamefika Madina ya Hijiria, lakini ameshaishi miaka 13 kule Maka tayari, na huko huko Maka ndio penye amepata hii aya ya ndani ya Suratu Ghafir kwamba annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya. Sa Mwenyezi Mungu alimteremshia aya kuhusu watu wa Firauni, asimwambii kama inahusu ni adhabu ya kaburi. Baada ya miaka 15 16 ndo aje kugundua kama ile aya yenyewe nilipewa kule ilikuwa inahusu adhabu za kaburini. Jameni, tumuogope.
Abdul Hashim, muogope Mungu wewe. Tena wallahi hii dunia ni finyu na ni fupi na maisha ni madogo. Utaenda kwa Allah tabaraka taala atakuuliza vitu kunafanya. Maanake wewe unanikumbusha zile deba za Biblia Waislamu na Wakristo. Unakutana mtu anakata kakitu kwenye maandiko ya Biblia ili awachanganye watu, asha yengine anayaacha. Wewe unawaletea watu hadithi mbili ya kuonesha, ya kwanza inaonyesha kama ni Myahudi anayepita pita njiani kuomba usaidizi, ingine ni mtumishi wa Aisha. Unaonyesha kama pako mgongano, kisha unawaambia watu wajiulize. Sio kama unataka kuwapoteza watu, unataka kuwapoteza Waislamu. Si kila Muislamu anasoma, si kila Muislamu anasoma. Ni kwa nini umeshindwa kusoma maneno yote ya chini? Kwa nini kusoma maneno yote ya chini? Tena uko na nukulu kwenye Ibn Kathir na uileone ya maneno, kwa nini uihaleti? Wallahi, subhanallah, wallahi nikikusomeeni maneno ambayo yameandikwa chini ya maneno ambayo anayasoma ndugu yetu Abdul Hashim, mtamshangaa, mtamwona ni mtu wa maajabu sana. Bora hata angebakia na ule msimamo wake wa mwanzo kwamba mimi sikubali vita tafsiri, sikubali Ibn Kathir, sikubali Qurtubi, ni uongo, angebakia na huyu huyu msimamo. Lakini kuingia kwenye vitabu vya tafsiri, ananukulu baadhi ya tu maneno kisha anatubadilisha, anachanganya watu ili kuwapoteza waumini. Ili hii ni jarima. Hii ni jarima. Allah kuongoze, na nakuombea dua Allah kuongoze. Si tabia njema. Mche Mungu. Kuna siku Allah tabaraka taala atakuchukua kwenye mkono wake vitu kunavyofanya. Sawa. Aya ni ya Maka kama jinsi ulivyonena. Aya ni ya Maka, hadithi ni za Madina, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na Aisha Madina na Wayahudi walikuwa Madina. Tunakukubalia. Safi, ulisema yote ni sawa, lakini kwa nini hukamilishi? Basi acha mimi niwakamilishie Uislamu. Alhamdulillah. Tungaliki hai, hilo tutalitumikia. Hadithi zikiwa Madina, aya ikiwa Maka, hakuna mapingano yoyote, havipingani. Hadithi ikiteremkia Madina au ikipatikana Madina inafasiri aya hata ikiwa Maka, haina neno. Tatizo liko wapi? Kukataa adhabu ya kaburini kwa sababu aya ni ya Maka na hadithi ni ya Madina. Hiyo kweli ni hoja? Subhanallah. Sikia Ibn Kathiri anazungumza. Lau Abdul Hashim angesoma haya maneno, watu wangeelewa vizuri na hawangekuwa na shaka kama adhabu ya kaburi ni ipo, lakini hakuyanukulu. Anasema Ibn Kathir, waqad yuqalu inna hadhihi al-aya inma dallat ala adhabi al-kuffari fi al-barzakh wala yalzamu min dhalika an yu'adhaba al-mu'minu fi qabrihi bidhanbin. Hii aya ya Suratu Ghafir aya ya 46, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya, moto wanaorodheshwa kwao mchana na usiku, na siku ya Kiyama wataingia kwenye adhabu kali. Hii aya imeonyesha adhabu kaburini ya makafiri, kwa sababu watu wa Firauni walikuwa ni makafiri. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua kama makafiri adhabu kwenye kaburi zao wanaadhibiwa, lakini bado alikuwa hajajua kwamba na Waislamu wataadhibiwa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiliwa na Aisha kama Myahudi anadai kwamba tutaadhibiwa sisi Waislamu, Kwa sababu alimwambia Aisha mtaadhibiwa. Mtume akakataa, kwa sababu yeye mtume alikuwa anajua tangia huko Maka kwamba adhabu ya kaburini ni kwa makafiri tu.